Sasa si bado taratibu naona aisha kutuma ramani ya uwanja ulivyokaa. Kwa hiyo taratibu bado zinaendelea.
Mimi nadhani kwamba kuna wakati alitufungulia pale TV pale klabu akauonyesha na uwanja wa mpira wa Yanga utakavyojengwa, utakavyokuwa. Ni kama kijisemina kile alikitoa pale kwa wanachama kuonyesha kwamba uwanja utakuwa hivi. Ina maana pale zamani ilikuwa bado ilikuwa ni uongo, kama tuliongopewa ile. Ukweli kwamba kitu ambacho injinia kimemkosesha kwanza alivyoifanya ile Yanga,
Amkuongopewa. Kaifanyaje?
kuwaondoa wanachama wa Yanga pembeni.
Kawaondoaje?
Kuwaondoa wanachama wa Yanga pembeni ni kutafuta kipengele cha upigaji kura cha watu watano watano, kile kimemuua. Sio? Kwa sababu Yanga ni ya wote, sawa? Na Yanga sio chama cha siasa, Yanga ni klabu ya mpira.
Ndio. Sahihi kweli. Hiyo sikatai.
Mifumo ile unakwenda nayo yeye alikuwa ameitaka ni ya chama cha siasa, sawa? Watu tunataka kuwakilishe kule. Sasa kuna watu yeye anaona kama watu wa kusoma wako ovyo na ile tulivyokuwa hizo hizo, basi tunachukulia tuko hizo hizo, lakini kuna watu ambao sisi tunaona mbele kabla yake yeye. Yeye ananuia kufanya, si tayari tushajua kwamba wewe unataka kufanya kitu gani. Sawa? Ukishasema kwamba Yanga Afrika wanachama waingie watano watano, hawa 95 walipie kadi, lakini hawana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa.
Sawa.
Ile ni kuwatenga wana Yanga.
Kwani changamoto kubwa MZEE Magoma, injinia anafanya kazi, si analeta players bora, si anabadilisha Yanga kufika hatua kubwa. Kwa nini yeye wananchi msiruhusu injinia akaendelea tena kuiongoza Yanga? Basi mkae chini mzungumze, aongoze hata kama mwenyekiti si rais, kwa sababu anaifanyia Yanga makubwa mzee wangu.
Nasemaje? Sikatai maneno yako, maneno yako matamu, sawa, lakini kuna kitu ambacho lazima tukiangalie. Mafanikio anayoyafanya injinia ndani ya Yanga yeshafanywa hakuna geni watangulizi wake.
Na nani? Nani kafanya mafanikio kama mfano rais nani? Manji.
Sio wao Manji juzi, injinia na Manji ni hao juzi tu, tunachukulia kwa nyuma. Mangala Tabu Mangala, mzee wetu marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amen. Na alishachukua miaka 5 mfululizo tena kwa kumfunga Simba, sawa. Tena Tanzania anachukua yeye bado naiga ile ile, kwa sababu kipindi hicho bado ile Simba alifungwa goli 5 nako ndo kipata marehemu vile. Ni kipindi hicho cha mfululizo cha miaka 5. Kwa hiyo hivi sisi kwetu, kwa sisi tuliobaki duniani, Mwenyezi Mungu atulinde, atupe afya njema. Kumbukumbu zile zote sisi tunazo. Kwa vijana kama nyinyi sasa hivi ndo mmeiona hiyo, na umri wenu ndivyo ulivyo. Sasa mmezaliwa 2000, sasa 2000, mtoto wa 2000 lazima aone hili geni, mshewa. Lakini kwetu sio geni kufika robo.
Ndio.
Mifumo tu ya kufikisha ya ufikishwaji wa robo ilikuwa tofauti. Mifumo ya zamani ndo kama ile mtoano, tushaingia robo mara mbili, sawa? Na yeye kafika robo mpaka fainali. Kwa hiyo vitu havishindani sana. Sisi tunataka kunyanyua makwapa, kunyanyua juu makwapa, ile ndio tushazoea sisi, kwa sababu Yanga ni klabu ya makombe. Kama klabu ya makombe, kila wakati tunataka tunyanyue makwapa. Angetutengenezea mfumo akasema katika kombe la Afrika naye kachukua, au kombe la shirikisho kachukua kombe. Hey, saluti napiga kwamba kuna maendeleo yamepigwa hivi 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 hivyo. Pili, sisi tunachokihitaji sasa hivi Yanga ijitegemee, sio Yanga imtegemee mtu. Kwa hiyo kashindwa kubuni mbinu ya Yanga kujitegemea na wanachama wake, mpaka pa anawatoa wanachama alafu anaweka wawekezaji. Sisi ndio tuitaka. Tunahitaji Yanga ijitegemee na wanachama wake, yaani iondoke pamoja. Mwanachama ananufaika, mchezaji ananufaika, klabu inanufaika, na uongozi na wewe unanufaika. Umeelewa? Na mifumo hiyo iko wazi na anaijua, lakini swala kusema kwamba tuweke wawekezaji wawili watatu, kwa nini?
Sio tutaka mifumo hiyo bwana, wananufaika ni wale wale wawekezaji.
Hii ya injinia kukosa nafasi ya kugombea ubunge, huoni kama kwako ni pigo kubwa, kwa sababu kesi inaanza upya?
Kesi ya nini sasa?
Si anaweza akagombea tena Dar es Salaam Young Africans au hawezi?
Hakatazwi. Kwa nini nafikiri mimi na mkataa injinia asiongoze Yanga? Ah, mimi simkataa, sina upinzani wa kumkataa asiongoze Yanga. Aongoze hata kama miaka 10, 15, 20, lakini tunakwenda katika mifumo. Anaongozwa kwa mifumo ipi?
Lakini mifumo inabadilika Mifumo inabadilika
mzee wangu. Pembeni. wote pamoja. Mshaona? Sisi tunataka tuondoke wote pamoja. Sio hawa akawaacha huku, Acha kaweka kule, unawatenga.
hawa akawaacha huku.
Ile ni siasa za ubaguzi. Huwezi kugombea ubunge kwa siasa za ubaguzi.
Kwani Angekuwa mbunge asingegombea Dar es Salaam Young Africans.
utawabagua watu. Sisi katiba yetu haimkatazi pamoja na ubunge wake, haisemi kwamba ukishakuwa mbunge basi huwezi kuwa kiongozi.
Kumbe angeweza.
Angeweza tu.
Angeweza.
Wala haina matatizo.
Lakini
angefanyia vizuri zaidi Yanga. Yale aliyokuwa ameyasema yale angekuwa tayari kashayatimiza pale Yanga, afu akitoka kule akaenda kule, watu tutampa kula. Na hao wanachama wa Yanga hawaingize katika magrupu, katika kundi lao, kwa sababu mwakuta hawa sio kuwatenga. Sisi lazima tuwepo. Usikatae changamoto ya kukosolewa katika mikutano ya wanachama wa Yanga Afrika.
Usikatae
changamoto ya kukosolewa.
Kwani anakataa?
Ndio maana yake kuwatoa watu. Anachukua wale vihio, anaweka pale wa kumpigia makofi tu, mpigia makofi. Huwezi kuwa kiongozi wa kupigiwa makofi tu pa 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 pa. Ushaelewa? Kwa hiyo unatakiwa wewe, kuna mtu anakukosoa bwana, hapo ulipopita sipo.
Umekosea hapa.
Hapo umekosea, hapo tufanye hivi. Kubaliana naye tena, yule anakukosoa ndio anakupenda kuliko hata wewe anakupiga makofi kila siku. Sina kuwa mjinga. Anakupiga makofi kila siku anakuwa mjinga kwa sababu ananyonya. Kuna mfereji ananyonya basi. Lakini yule anakukosoa basi huyo lazima ufanye hekima ya kuwa naye na kujua kwamba nini Yanga inatakiwa ifanye. Sawa? Sasa sisi tupo na tupo pamoja, tunamwangalia tu. Na tulijua hawezi kupita.
Mlijua?
Hawezi kupita.
Kwa nini?
Basi tu. Kwa nini? Hata kama angeruhusiwa hapa aingie. Kule jimboni hawezi kupita.
Kule kwa wananchi wake
angewaumiza ndani Chama cha Mapinduzi, angekiumiza bure. Yaani angeweka kasoro fulani katika Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kwako ni furaha sana kukatwa.
Nani?
Engineer.
Sioni angeenda kufanya nini?
Na yeye anafanya Yanga angehamisha kwa wananchi.
Yanga Yanga, wananchi wananchi. Huku Yanga wenyewe umewakosea. Kule wananchi utakwenda kuambia nini? Hawa wananchi wenyewe wewe ushawaita wala miogo.
Ashawaita?
Wala miogo. Hao wananchi ushawaita wala miogo. Wewe unakwenda kuomba kula pale. Kwa mna miogo. Wewe uone kama ni tusi ambalo labda yuko kwa sababu ni siwezi kujua kama ni Mtanzania halisi au Mtanzania wa kuchovya ndani ya kopo ya rangi. Ushaona bwana? Kwa sababu Mtanzania halisi hashangai kitu miogo. Miogo si ndio chakula chetu Tanzania mzima. Miogo ndio chakula cha taifa hili. Leo wewe unawaambia wala miogo. Tayari wewe unaonekana sio mtu wa taifa hili. Sawa? Alafu hao wao unakwenda kuwaomba kula.
Watakupa?
Watakupa kweli? Mimi ningewaona wananchi wenzangu wa Kigamboni hovyo, kama wangempitisha watakuwa wako hovyo. Sawa? Lakini mtu namna hiyo na mtu anatukana namna hiyo, hata akiingia kwa pesa zake, kama anataka, hata kama anataka kuonga. Hata akionga, chukua hela, kula, Nenda katika box yako piga kula, atakujua kama wewe hujapiga kula.
pita hivi.
Tena unampiga makofi, nimekupigia bwana. Unaona? Hivyo hivyo. Kwa sababu vitendo alivyofanya hapa katikati sio vizuri. So, lazima muogope mtu namna hiyo. Anaweza akaua. Unaogopa.
Na sasa zile ngoma 10 za mwanzo zimetamatika kwa kumzungumzia injinia mara baada ya siku ya jana kukosa.